Nyumbani mwa Mungu na surprises, ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru Mungu, naomba tu fundi wa mitambo, nimekuwa na homa tangu juzi, nisaidie tu sauti kidogo. Nishukuru Mungu kwa sababu ya wewe pamoja na mimi ambao Mungu ametuandaa leo hii kwamba tumeingia nyumbani mwa Mungu. Haikukuwa nisimame kuhubiri mchana wa leo, lakini jinsi ambavyo Habakuk alisema kwamba ninasimama katika zamu yangu juu ya mnara, imenilazimu kusimama kwa sababu ya makusudi ya Bwana, maana ndiyo kazi tuliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nichukue nafasi hii nikualike katika neno la Bwana, jisikie ukiwa nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi langu ni kwamba Kristo akakutende wema unapoondoka mahali hapa, ya kwamba neno hili likamfungue mtu, likamuinue mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma neno, mumesikia ndani ya ushuhuda ya kwamba mchungaji amepoteza nyanya. Bwana Yesu asifiwe. So sio shosh mama wa mchungaji, lakini ni nyanya aliyemzaa baba ya mchungaji. So ni nyanya ya mchungaji, lakini sio shosh wetu ama shosh wa kina Blessing. Nanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati wa kuomba katika hiyo jamii kwamba Mungu awatie nguvu. Ni jana tu amemzika, I think ni mjomba, akasafiri kuingia mahali hapa tena, na lazimu kwamba akarudi nyumbani kwa sababu nina habari kwamba ndiye nyanya aliyewalea, especially Devi. So it is a hard time of which as a church we ought to pray together to strengthen each other because it is now on our side. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Where were we on Sunday? Where were we on Sunday? I'm not asking in terms of place. I'm asking in terms of the word of God. What did we learn on Sunday? Or what did we share on Sunday? Nataka niongee kitu hapa kwa ufupi. Where were we on Sunday? Tulijifunza kuhusu nini? Ama si nilifundisha kwa mkesha huko, nilihubiri. Jumapili nilihubiri. Nilihubiri kuhusu nini? Eh? Sawa sawa. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa pili nasoma. Kisha Bwana akaniambia. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa pili. Kisha Bwana akaniambia. Kisha Bwana akaniambia. Rudi chapter 1 verse number 6. Bwana Mungu wetu alisema nasi huko Horebu, mmekaa vya kutosha katika mlima huu. Jivikeni, samahani, vunjeni kambi, msonge mbele kuelekea nchi ya vilima ya Waamori. Enendeni kwa watu wote ambao ni majirani wa Araba, katika mlima upande wa magharibi, chini ya vilima katika Negebu na kando kando ya pwani, mpaka nchi ya Wakanani hadi Lebanoni na katika mto mkubwa Frati. Tazama, nimewapa nchi hii, ingieni mkaimiliki nchi ambayo Bwana aliapa kuwa angaliwapa baba zenyu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, pamoja na vizazi vyao baada yao. Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5. Nasoma kuanzia ule mstari mdogo wa 4.
Alipomaliza kunena akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenyu mkavue samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Rudia hiyo. Rudia tena. Ndani ya Kumbukumbu la Torati, kisha Bwana akaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Labda nieleze ama nianzie tu hapo. Kisha Bwana akaniambia. Nimetangulia kuenda mbele nikarudi nyuma kueleza safari hii ya wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba walipotoka katika nchi ya utumwa, Biblia inasema walihitajika kupita njia ya karibu kuingia katika nchi ya Kanaani. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu hakutaka wapite shortcut. Lakini Mungu alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa na mpango juu ya maisha yao. Alitaka awafundishe jinsi alivyo Mungu na alitaka awafahamishe ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hapaswi kuulizwa swali lolote. He is a God who cannot be questioned. Hallelujah. So maandiko inasema wakawa tayari wameenda safari ya siku 13. Walikuwa wanabakisha siku 2 waingie katika mji uliokuwa mbele. So maandiko inasema kwamba walipigana, Mungu akawapa mataifa ambayo ilikuwa katikati na mbele yao. So ikawa kuendelea kwao ndani ya mlima wa Horebu ilihitajika tu wazunguke kwa sababu kulikuwa na njia ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba walifungwa macho wakidhani wanaendelea na safari katika nchi ya ahadi. Walijua wanatembea wakienda, lakini hawakujua wanaendelea kuzunguka mlima wa Horebu. Bwana Yesu asifiwe. So ndani ya mioyo zao ilitoka kwamba safari tulianza, Mungu ametupigania katikati ya bahari ya Shamu. Tumemuona jinsi alivyo Mungu mwaminifu. Tumemuona jinsi alivyo Mungu ambaye anaokoa. So maandiko inasema walijua mkono hodari wa Bwana ndio ambao umewaokoa. So wakawa wako tayari, wanajua katika safari hii tunaendelea, hata kama kuna mapito ambayo tumekumbana nayo, lakini katika safari hii tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaendelea wakidhani ni safari, lakini kumbe walikuwa wanazunguka mlima wa Horebu. Wakazunguka huo mlima, sijui walizunguka mara ngapi, lakini andiko linaniambia walidumu kuzunguka mlima wa Horebu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna watu ambao Bwana ameweka neema kwao, amewaokoa kufika leo, amewajalia mafuta na kibali ya kwamba hata kuna vita mmepigana, kuna vitu Mungu amewamilikisha kufika leo, kuna mataifa ambayo Mungu ametia mikononi mwenyu, vingine ameweka chini ya miguu yenu. Alihitaji ya kwamba muendelee katika safari, lakini kwa sababu kusudi la shetani kuanzia mwanzo, maandiko inasema Farao hakutaka kuachilia wana wa Israeli. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, alikuwa tayari ameagiza waendewe warudi, lakini kwa sababu ya mkono hodari wa Bwana, Biblia inasema Wakafika kwenye bahari ya Shamu. Walipoona barabara ama njia imefanyika katikati ya mto, maandiko inasema ilimstaajabisha Farao, akawaambia majeshi yao wafuateni. Wameenda kuingia katika njia ambayo hawajui ilitengenezwa vipi, hawajui neema iliyohitajika na ni vipi ambavyo watu waliomba na ni Mungu wa aina gani aliyefanya hiyo njia. Lakini wakajipata katika njia ambayo hawakujua imeshughulikiwa vipi, imegharimu mkono wa aina gani. Maana walikuwa wanainamia miungu mingine, lakini maandiko inasema walipoendelea kufuatilia, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kwenye bahari ya Shamu, na mimi Mungu kwa mkono wangu hodari nitawaokoa. Na akawa amewaambia wana wa Israeli ya kwamba majeshi ya Misri, wapanda farasi mnaowaona leo hamutawaona tena, hamutawaona tena, hamutawaona tena. Nasema hamutawaona tena. Ilikuwa ni neno ambalo lilikuwa limetamkwa. Musa akawa ameambiwa, ambia Israeli kuna mataifa ambayo imewasumbua zaidi ya miaka 40, karibu miaka 400 wamekaa katika utumwa, wamekaa katika mateso, lakini mateso imetosha. Hiyo mateso imetosha, hiyo mateso imetosha. Wanalenga warudishe katika utumwa, lakini bahari ya Shamu utanyosha mkono wako, maji yatawagaragazisha, hawatafaulu, watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Adui hakuchoka. Naongea na mtu nyumbani mwa Bwana leo hii. Adui hajachoka kwa sababu ya maisha ya mtu. Adui hajachoka kwa sababu ya progress, hatua ambazo unapiga. Adui hajachoka kwa sababu ya maombi ambayo unaomba. Adui hajachoka kwa sababu ya vile ambavyo umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na neno hili nikuambie, ijapo ulianza safari, amekutia upofu, umezunguka ndani ya mlima wa Horebu, unafikiria unaendelea katika safari, lakini unazunguka mahali pale, unazunguka mahali pale, usiku mchana uko mahali pale. Sikia neno la Bwana mchana wa leo. Maandiko inasema, Bwana akawaambia Israeli waliokuwa mlimani Horebu, inatosha mlivyozunguka katikati ya mlima wa Horebu, inatosha mlivyozunguka katikati ya mlima wa Horebu, hamutazunguka tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekuambia, unaweza ukahesabu. Mungu amekuambia vitu vingapi? Nimetangulia kusoma andiko ya kwamba kisha Bwana akaniambia. Haleluya. Mungu amekwambia vitu vingapi kwa sababu ya jamii yako? Mungu amekwambia vitu vingapi kwa sababu ya hatima yako na masomo yako? Hiyo ndoa ambayo umekuwa ukililia, Mungu amezungumza mambo mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Japo shetani amekuja na negativity, amekuja na duplicate, akaleta sauti ambayo si ya Mungu, ambayo imekufanya mpaka leo hii unauliza Mungu wangu yuko wapi? Ni kana kwamba Mungu alikuacha, lakini kumbe hiyo sauti haikukuwa ya Bwana, ilikuwa ni sauti ya adui ambayo ilinena juu ya maisha yako. Wapendwa, mtu wa Mungu, unasimama juu ya madhabahu haya, natangaza kuna sauti ya Bwana. Mlima Horebu imetosha, hautazunguka tena. Mlima Horebu imetosha, hautazunguka tena, hautazunguka tena. Mahangaiko imetosha, hautazunguka tena. Kisha Bwana akaniambia ya kwamba juu ya mlima Horebu ni wakati wa kutoka, ni Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kuondoka. Nasema wakati wa kutoka. Ukisoma 2 mstari wa 3, maandiko inasema kisha akawaambia, geukeni, angalieni kaskazini, rudini kaskazini, rudini kaskazini, geukeni sasa, rudi kaskazini. Sijui naongea na nani mahali hapa. Daudi ananieleza mambo haya vizuri. 75 verse number 4 anasema jambo mahali. Mtu anisomee 75 verse 4. Psalms 75 verse number 4.
75:4.
Yes.
Naliwaambia waliojivuna, msijivune,
Niliwaambia waliojivuna, msijivune wala msijipige kifua.
na wasio na haki msiinue pembe.
Wasio na haki msiinue pembe.
5.
Aha.
Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msinene katika shingo ya kiburi. Hapo ndipo mahali ambapo Daudi alitambua kuna watu ambao wamejivuna kwa pembe zao. Kuna watu ambao wamejipiga kifua kwa umaarufu wao. Kuna watu ambao kando na umaarufu walio nao wanajua ya kwamba si kiburi pekee, lakini kuna vile ambavyo walijisifu, kuna vile ambavyo walijiinua, kuna vile ambavyo waliona kukuwa bora. Maandiko inasema that them that trust in their chariots and their horses, but we sons of God, we believe in the word of God, we believe in our Savior. Wakiaminia magari yao ya moto, wakiaminia wapanda farasi, lakini sisi tuko na Jehova. Sijui kuna mtu nyumbani mwa Bwana kilichokufanya uzunguke mlima Horebu. Kuna watu ambao wamejipiga kifua, kuna watu ambao wamejipiga vifua, wakaona walitoboa, wakaona walifanikiwa, lakini mchana wa leo Simba wa kabila la Yuda anasema imetosha, anasema imetosha, anasema imetosha, anasema imetosha. Kilio ambacho umelia imetosha mama, imetosha baba, imetosha kijana, imetosha mzee. Sijui ni nani anasikia, lakini imetosha. Nasema imetosha. Akawaambia toka, toka katika mlima, hamutazunguka. Bwana, nimesema, nilisema nini? Ahadi nimewapa, nchi nimewapa, miji ambavyo niliambia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sikusema uongo, sikusema uongo, maana mimi si mwanadamu ninene uongo. Nilisema kama watamiliki vizazi vyenyu watamiliki, na baada ya vizazi vyenyu watamiliki, baada ya vizazi vyenyu watamiliki. Sijui kuna nani nyumbani mwa Bwana mchana wa leo. Kuna vitu Mungu amekumilikisha ni vyako na uzao, hata kama vijakuja kwako vinakuja juu ya uzao wako. Lazima Bwana atatenda, lazima Bwana atatenda, lazima Bwana atatenda. Nasema Bwana lazima atatenda, Bwana lazima atatenda. Kuna uzima ameahidi, kuna baraka ameahidi, kuna mapato ameahidi, kuna amani ameahidi. Yeye alisema si mwanadamu anene uongo. Imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro anaeleza hivi vizuri sasa. Maandiko inasema wakawa wameenda ng'ambo ya pili. Yesu amewaambia tumeenda katika huduma, tuko hapa, lakini ninajua hamuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna kitu ambacho mmekipata.
Mlitoka usiku mmekuja, hakuna hata kidogo mlichokipata katika kazi ya uvuvi. Kumbe walingoja sauti ya Yesu. Biblia inasema wakiwa wameketi, wametulia, wanaomboleza, watoto wetu watakula nini? Hatuwezi toka mahali hapa turudi nyumbani, maana katika mto huu wa Galili tumekuja kutafuta samaki. Kama ni kuuza watoto wapate karo, kama ni njaa angalau tupike tule, kama ni kazi ya kufanya mwisho wa mwezi tupate mapato. Lakini maandiko inasema walikaa, wako mahali pale. Everything that they were doing, it was in vain. Everything that they tried, it was in vain. Hata masomo ambayo Petro alikuwa nayo katika uvuvi haingeweza kumsaidia chochote. Nina imani hata pengine watu walikuja wakamuuliza, Petro, tunaona umejishika tama, unawaza nini? Masomo ulio nayo katika uvuvi, tunajua ni usiku wa manane kukiwa na mwezi, ndio wakati ambao sisi hushika samaki. Tumejaribu wa usiku wa manane mpaka asubuhi ya leo, ni nini kimetendeka? Kama kuna tekniki nyingine ambayo uko nayo utuambie. Petro pengine alikuwa amenyamaza, amehuzunika ndani ya moyo, nitapeleka nini nyumbani? Naongea na mtu mahali hapa mchana wa leo, amekaa kama Petro. Umejaribu lakini hakuna kitu umekipata. Umejaribu lakini hakuna mafanikio uliyopata. Umejaribu lakini hakuna tofauti ambayo unaiona. Umeketi kila mara unasononeka. Umeketi kila mara ni mawazo. Hata misongo ya mawazo imeanza juu yako. Wewe ndiwe niliye na habari njema kwako. Sauti ya Bwana inakutafuta. Sauti ya Bwana inakutafuta. Sauti ya Bwana inakutafuta. Ananena nini juu yako? Maandiko inasema akamwambia Petro, ninajua, ninaelewa, mumekesha, mumejaribu, umefanya kila juhudi, umefunga na kuomba kwa sababu ya huyo mume ya kwamba abadilike, lakini hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua umeomba kwa sababu ya hiyo jamii, lakini hakuna kitu kinabadilika. Watoto bado wameasi, biashara haziendi sawa, mazao shambani haipati, haitoki. Hata magala ukiangalia, chakula ambacho ulikuwa nacho sasa hakipo. Wakati wa sasa, mchana wa leo, Yesu anakutafuta wewe. Yesu anakutafuta wewe. Yesu anakutafuta wewe. Amezuru ndani ya nyumba. Wana Bible Revelation. Yesu yuko mahali hapa leo, anasema ni sauti yangu ambayo ninanena. Maana mumejaribu kwa akili zenyu, haitawezekana, haitawezekana, haitatendeka, hamutafanikiwa. Lakini sauti ya Bwana ikamwambia Petro, hata kama ulikuwa umesoma, hiyo si hekima, hiyo si maarifa. Lazima usishe Bwana, lazima usishe Bwana. Ananikumbusha Zaburi 127, kila ajengae pasipo na kumuhusisha Bwana anafanya kazi ya bure, anafanya kazi ya bure, anafanya kazi ya bure. Haukumhusisha Mungu. Ndio maana tumezunguka katika mlima Horebu, hatukumhusisha Mungu. Ndio maana tumeishi kuzunguka, tumeishi hata kutafuta kila usiku ya kwamba hatupati. Lakini mchana wa leo sikia, Yesu akamwambia Petro ya kwamba chukua neti zako, chukua nyavu zako, enda mpaka kilindini, enda mpaka kilindini, enda mpaka kilindini. Hizo neti ulizokuwa nazo mchana, leo hii hata unafikiria ni mchana, tangu usiku ulikuwa nazo. Alipata Petro amekaa.
Fikiria kuchukua neti arudi nyumbani, lakini God's time is the best. It is at the 11th hour when you are giving up. It is that time when he shows up himself. It is that time when you are about to give up. He comes in your midst. Akatokea katikati yao, akamwambia chukua nyavu, enda kilindini. Ilimaanisha nini? Chukua nyavu ya imani, enda kilindini cha maombi. Chukua nyavu ya imani, zama kilindini, zama kilindini. Kuna mtu aliye na imani, ingia katika maombi, lipua kila mambo katika maombi. Ukiwa kilindini, wakati uko kilindini, kuna kitu kinapatikana, kuna kitu kinapatikana. Wapendwa, hata ukienda ndani ya factory ya unga, hapa kuna Danmil, watu ambao nimeona wakitoka Danmil, hata ung'are vile ambavyo umeng'ara, lakini ukirudi lunch hour tutajua ulikuwa Danmil, tutajua ulikuwa Danmil. Maana tutaona kuna kitu ambacho kimebaki kwako, kuna kitu kimebaki kwako. Sijui niseme nini. Kuna watu mahali hapa, hata wale walio katika ndoa, chumba cha ndoa, bedroom, matokeo yake hujulikana, iwezi fichika, iwezi fichika, haiwezi ikafichika. Hata ukihepa, hata useme najaribu tu, lakini matokeo baadaye hupatikana. Biblia inasema Yesu akamwambia, imani ndo natafuta, imani ndo nataka, imani ndo nataka. Kuna watu wajazama kilindini mahali hapa, ndio maneno haijafanyika, ndio maana maombi haijajibiwa. Lakini kwa neno la Bwana tunazama leo kilindini, kwa neno la Bwana tunazama leo kilindini. Na kama kuna mtu mahali hapa ambaye nyavu zake ameshindwa kuweka, tuko hapa tukusaidie leo, lakini lazima wote tuweke kilindini, lazima wote tuweke kilindini. Tutakusaidia katika imani tuliyo nayo ya kwamba neti iende kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Petro akamwambia Bwana, nimekesha usiku kucha, nimetafuta sijapata. Neti tulienda mpaka kilindini, lakini hatukupata. Hata leo hii nina maswali, sijui itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema popote Yesu alipoenda alitenda wema. Akafika pale kwenye mto, akamwambia Petro, chukua neti. Imani ulikosa, lakini kwa imani yangu kuna kitu nataka ufanye. Kwa imani yangu kuna kitu nataka ufanye. Maana haikukamilika na haikutendeka kwa sababu sikukuwa nimenena. Imani ulio nayo ninakusaidia. Petro, nina neno la ujasiri. Petro, nina neno la ukombozi. Niko na neno la uwezo, na nataka nilitamke, tumia imani yangu. Nataka nilitamke, tumia imani yangu. Maandiko inasema Petro akamwambia Bwana, japo tulijaribu hatukupata, lakini kwa neno lako, lakini kwa neno lako. Mtu pigia Bwana makofi mazuri. Lakini kwa neno lako. Neno la Bwana linapotamkwa, maandiko inasema liwezi likamrudia bure. Neno lake anapolitamka anasema nalifuatilia ya kwamba likapate kutimiza kusudi. Akasema neno lake amelifananisha na mvua, haiwezi ikanyesha juu ya ardhi pasipo na kuleta matokeo. Akamwambia, mimi ndimi neno ambalo inahitajika lisemwe. Niko hapa pamoja na wewe Petro.
Kwa neno langu. Petro aliingia ndani ya imani ya Yesu, akamwambia Yesu, kwa neno lako, hiyo ni imani. Kwa neno lako, hiyo ni imani. Kwa neno lako, hiyo ni imani. Hakuchukua neti akaenda kuweka kilindini, hapana, lakini aliunganika kwa imani ya Yesu, akasema kwa neno lako mimi nimetii, kwa neno lako mimi ninatii. Biblia inasema akachukua neti akaweka pale kilindini, akazama kwa imani, akijua kwamba imenenwa lazima itatimilika, imenenwa lazima itatimilika. Kuna mambo Mungu ameahidi juu yako katika maandiko. Unapozama kilindini katika maombi, wewe sikia alisema nini, hilo neno litii. Kuna mambo inafanyika, kuna mambo inafanyika. Nasema kuna mambo inafanyika. Wana Bible Revelation, kuna mtu Mungu anafanya neno, aliyezama kilindini, aliyezama kilindini, aliyezama kilindini. Kuna neno linatendeka, kuna neno linatendeka. Milima iliyokuwa miamba inapasuka leo hii, inapasuka leo hii. Vilima vinayeyuka, bahari inakauka, kitu kinatendeka. Maandiko inasema akiwa mahali pale Yesu na alirudi kuketi, ya kwamba yeye akisema hakuna mwanadamu wa kupinga, hakuna wa kusema hapana. Wapendwa, Petro aliinua nyavu akapata samaki zimejaa. Aliwaita watu akasema, Yohana, kujeni munisaidie. Yakobo, kujeni munisaidie. Ilikuwa imemshinda, lakini Bwana alikuwa amenena. Kuna vitu vikubwa, kuna vitu vizito, kuna baraka nzito ambazo zinakuja. Hautaweza peke yako, utaita watu wa kushuhudia. Hautaweza peke yako, utaita watu uambie, kama yule mwanamke Msamaria, njooni muone, njooni muone, njooni muone, njooni muone. Mwanamke na mwanamume wakijificha chumbani, miezi michache tu watu watashuhudia, watu watashuhudia. Ameshika mgongoni, ameshika kiunoni, hawezi endelea safari. Hivyo ndivyo inavyoenda kutendeka kwa mtu aliye na imani. Hivyo ndivyo inavyoenda kutendeka mwezi huu wa pili kwa mtu aliye na imani, kwa mtu aliye na imani. Baraka inakuandama, uzima inakuandama, kibali kinakuandama, neema inakuandama, neema inakuandama, neema inakuandama. Haleluya! Inatendeka, inatendeka, inatendeka. Halo, inatendeka, inatendeka. Bwana amesema kwa neno langu itatimilika. Simama kwa miguu yako miwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inahitajika ujasiri, inahitajika imani. Pastor, nimekuwa kanisani, nimeomba kwa muda, sijaona ikitendeka. Haukuweka imani. Yesu anasema tumia imani yangu, tumia imani yangu, tumia neno langu. Ninajibu hilo ombi, ninajibu hilo ombi. Mama uliye nyumbani mwa Mungu, inatosha machozi uliolia, inatosha aibu ulio nayo, inatosha ulivyosemwa, majina ulioitwa, inatosha leo hii. Bwana akasema, waambie wana wa Israeli ya kwamba wageuke waende kaskazini. Kumbe kaskazini ndiko baraka zipo, ndipo kuna neema. Kaskazini ambako tumeambiwa tuende, huko hakuna watu ambao wanajipiga kifua, huko hakuna watu ambao Wanajivuna, hapana. Ni Yesu anatenda, ni Yesu anatenda, ni Yesu anatenda, ni Yesu anatenda. Ukiingia kaskazini ni Yesu peke yake. Ukiingia mahali alipo ni yeye peke yake. Anasema unganika pamoja nami. Wakati ambapo unaingia katika ndoa ukiwa na huyu mwanaume Yesu, baraka zipo, baraka zipo, baraka zipo. Anatembea na wewe, anakuonyesha upendo, anakuonyesha fadhili. Hata kama ulimwengu ulikukataa, ni mwanaume yeye pekee ambaye anakukubali na makovu ulio nayo anakukubali, na jinsi ambavyo hata ulivunjwa mioyo na wanaume waliotangulia. Ukimpata Jehova umepata yote, ukimpata Jehova umepata yote. Nanena na mtu mahali hapa, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Nimeona akinitoa Loitoktok, mahali ambapo ningefilia, mahali ambapo singekuwa leo. Kila mara naingia bafuni, nikiona alama ya kisu, ninaona uaminifu wa Bwana, ninaona uaminifu wa Bwana. Aliyeniokoa ndiye ninayemtangaza, aliyeniokoa ndiye ninayemtangaza ya kwamba mpokee leo utoke mlima Erobu, mpokee leo utoke mlima Erobu. Inua tu mikono yako juu, ambia Bwana mchana wa leo ninakuhitaji. Erobu kuna mahangaiko, Erobu kuna mateso, Erobu hakuna kupiga hatua, ni kuendelea pale pale miaka yote. Unafanya mradi inakwama njiani, unarudi hatua zingine 3 5 nyuma, unazunguka, unapiga hatua zingine 5, unarudi mahali ulipokuwa. Erobu ni mahali pa mateso, Erobu ni mahali pa mahangaiko. Utazunguka pale mpaka lini? Yesu anasema nimenena juu yako, wewe utakuwa mbarikiwa, watoto wako watakuwa majabali, watoto wako watakuwa ni vichwa. Hilo ndilo ambalo nimenena. Amenena huyo Yesu, uzima utakuwa ni posho lako. Lakini leo kuna mtu ako Erobu, magonjwa imemhangaisha miaka nenda, hana amani. Yesu kwa neno lake akasema, ninapeana amani tofauti na vile ulimwengu inafanya. Leo kuna mtu nyumbani mwa Bwana hana amani ya moyoni. Yesu amesema, Yesu amesema, Yesu alituambia, kubaliana na hilo neno, amani inakupata, furaha inakupata, upendo unakufuata, milango inafunguka, milango inafunguka, baraka zinakuandama. Kubaliana na hilo neno, Bwana anatenda neno jipya. Asante Mtakatifu, unastahili Mfalme, unastahili Bwana. Asante Mungu wa miungu. Kumbuka watoto wako mchana wa leo, jinsi ambavyo wanakuomba Bwana, waonekanie, waonekanie. Timiza neno lako juu ya maisha yao, kila ulichokiahidi timiza juu yao, timiza juu yao. Ukasema ndani ya Israeli hakutakuwepo na utasa, hakutakuwepo na utasa. Ina maana yake kwamba kutakuwa ni baraka ndani ya Israeli, na umesema kwamba sisi ni Israeli, warithi pamoja na Ibrahimu.
Baraka ulizotuambia, ninaomba mchana wa leo juu ya maisha ya watoto wako, timiza neno lako e Bwana, timiza neno lako ewe Bwana, timiza neno lako ewe Bwana. Wafungue walio katika minyororo, waweke huru walio katika magereza, wafungue walio katika desturi, waweke huru mchana wa leo, watawale kwa neema na kibali, watawale sasa hivi e Bwana. Shughulikia jamii zao, shughulikia nyumba zao, shughulikia ndoa zao, onekania watoto wao, maboma yao mijini na mashambani. Angaza kuanzia sasa katikati ya huduma zao e Bwana. Ninakuomba mfalme wa amani, ukasema utawachilia mvua ya baraka, ya kwamba ewe Bwana watanawiri kwa kila chochote wakiwekeacho mikono, kila wanachotamka ewe Bwana ya kwamba kitafaulu. Ninatangaza juu ya watoto wako ikatendeke sawasawa na neno lako ewe Bwana. Upewe utukufu. Inua inua tu mikono tunapoomba, kuna kitu Mungu anafanya. Asante mfalme. Asante Yesu. Asante Bwana. Uliahidi ewe Bwana uniachi hata mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Asante Bwana, asante. Tunashikilia tu kwa Bwana hadi mwisho wa dahari. Umesema hutatuacha. Imani yangu naiweka kwako, naiweka kwako, naiweka kwako, maana Mungu unatenda, unatenda. Asante Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watoto wako walio nyumbani mwako. Umenena katikati yetu, e Bwana, tunakuinua, tunakuabudu. Baba, umetukumbusha kwamba ni wewe Mungu ambaye ulisema, na kuna mambo ambayo ulisema juu ya maisha yetu. Wakati umetimilika sasa, wakati umewadia sasa, wakati umefika sasa kwamba ujifunue juu ya watoto wako, jifunue juu ya maisha yao, jifunue juu ya maisha yao, shughulikia kila mmoja sawasawa na pendo lako. Upewe utukufu kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Kuna mtu uko hapa, nataka niombe na wewe, imani yako imetindika. Unasema kuna mlima ambao nimezunguka, Mungu amezungumza pamoja nami. Kuja dakika mbili tuombe pamoja na wewe. Msema nimezunguka, nimechoka, kuna mwanzo mpya. Nashukuru Mungu, Jumapili akasema kwamba ameruhusu mwanzo mpya juu ya maisha yetu. Watu wakawa kwamba wataota ndoto kwa sababu ya majira mapya. Kuna mambo Mungu anataka kufanya juu ya maisha yako. Chukua tu hatua ya imani, songa mbele, Mungu anakupenda. Songa mbele, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda, anataka kushughulikia. Mungu anakupenda, anasema imetosha jinsi ambavyo umezunguka. Sasa ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuondoka. Unaondoka katika utumwa ambao ulikufunga, unaondoka katika mila iliyokuzuilia, unaondoka katika dhambi zilizokuzuilia. Roho imekuwa ni ya mahangaiko na mateso. Unatoka sasa hivi, unatoka sasa hivi. Bwana anawachilia neema juu yako. Bwana anawachilia neema juu yako. Unatoka Erobu sasa hivi katika Jina la Yesu Kristo, inatosha vile ulivyozunguka. Toka katika mlima wa Erobu, toka katika mlima wa Erobu, toka katika mlima wa Erobu. E Bwana anakuweka huru mchana wa leo. E Bwana anakuweka huru mchana wa leo. Ninatangaza kibali na neema, ninatangaza kibali na neema. Funguliwa, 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 toka ndani ya Erobu sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Baba mfalme wa Israeli, kuna maswali na machozi mazito iliyoonekana katika macho haya, hata juu ya dada huyu. Natangaza imefika mwisho, natangaza imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Shetani wachilia, shetani wachilia kila ulichokusudia juu ya maisha haya, muweke huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza juu yako, umelia vya kutosha, umelia vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Leo hii toka Erobu, toka Erobu, toka Erobu, mlima Erobu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Ninateka nyara kila umateka, ninateka nyara kila umateka, kila madhabahu yote. Ewe shetani, kila ulichoinuka nacho, ninakuamuru leo hii, kusanya, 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 kusanya. Ninawachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jinsi ambavyo Mariamu alisema, iwe kwako jinsi upendavyo, ndivyo inavyotendeka. Neema inakufuata, neema inakufuata, neema inakufuata. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Mtakatifu. Kuna mtu uko hapa, kuna magonjwa imekuwa ikikusumbua, kuja. Nasukuma niombee mtu, kuna magonjwa imekuwa ikikuhangaisha, kuja. Hiyo ni Erobu imekuwa ikikufanya unazunguka. Kuja kwa madhabahu, neema ipo. Bwana anawachilia uponyaji juu yako sasa. Bwana anakushughulikia sasa hivi. Amesema jitwike imani sasa, jitwike imani sasa. Amesema jitwike imani sasa. Chukua nyavu hizo, weka kilindini. Chukua nyavu hizo, weka kilindini. Kuna kitu Bwana anafanya. Guza hapo mahali ambapo kumekuwa na kasoro, Bwana anabadilisha mchana wa leo. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, niko mbele zako,